أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل.
اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ويقول عز وجل: قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى. وقال أيضا: إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. صدق الله العلي العظيم. Katika mwongozo wa maulamai kuzisoma kanuni za kijamii katika zitabu zao, utakuta wametumia mwongozo wa kuyagawanya mazungumzo katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza twaweza kuizingatia, wanazungumza almabadiul amma, misingi mikubwa. Watazungumza sunna ni nini, kanuni ni nini, jamii ni nini, zimeelezwa vipi kwenye Qur'ani, zimepangwa vipi. Hizi zote zinaingia katika almabadiul amma. Sehemu ya pili ni dirasa tafsilia, ni kuisoma sasa kanuni moya moya. Na mimi naweza kunena kwa kuwafuata hawa maulama yale tulioyamaliza mpaka jana, mengine nimeyawata, mengine nimeyakata kulingana na wakati na yale yaliyo na muhimu. Tumemaliza ile misingi ambayo yatupa sisi mwongozo namna ya kuzisoma kanuni za kijamii. Sasa kuanzia leo tunataka tuianze na kanuni moya baada ya moya, na niliwaambia tutazungumza masala ya uongofu kidini, kiqurani, katika kanuni zote za kijamii. Kanuni ya kwanza ya kimsingi na yenye upana na shumulia ni kanunul hidayah, ni kanuni ya Mwenyezi Mungu kuziongoza jamii. Na hii ni kanuni ya kimsingi kwa sababu ni kanuni yahusiana na akhira yetu na yahusiana na dunia yetu. Kuna baadhi ya kawanin matokeo yake ya duniani tu peke yake, yaweza kuwa haina alaka na akhira, lakini kama kanuni hii ni kanuni ya kimsingi, kwa sababu lengo la Qur'ani mzima tunayoitaka kuitufundisha hizo kanuni za kijamii imeteremka, lengo lake ni kuleta kanuni hii moja. Hiyo aya ndio isoma, Mwenyezi Mungu anatuambia inna hadha alqur'ana yahdi lillati. Katika sura nyingine Mwenyezi Mungu anatuambia alif lam mim dhalikal la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu atuambia shahru ramadhana alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnas. Lengo la kimsingi la Qur'ani imekuja kuleta nini? Hidayah, kumuongoza mwanadamu.
Sasa maulama watuambia ni muhimu tuisome hii sunnatul hidayah, kanunul hidayah. Taban napenda msitanganye mambo. Bahthi ya hidayah na dhalal katika Qur'ani kwa jumla ni bahthi yataka Ramadhani yake pekee. Ikiwa tunataka kusoma masuala ya hidayah na nini na dhalal na aya zilizokuja kueleza masala ya hidayah na kugusa kila pembe mpaka tuingie Mungu ndio huongoza watu ama watu huongoka wao wao wenyewe. Haya ni masala mapana sana na yatakuwa yanataka mjadala mrefu. Mimi ninachokitaka mimi leo ni kuisoma hidayah na dhalal kwa kadri ya mtazamo wa kikanuni za nini za kijamii peke yake. Hayatatuhusu mengine. Na ili tuweze kufahamu kanuni hii ya uongofu, nitajisaidia na maelezo ya maulamai wawili, na nafikiri yatakuwa ndio mazungumzo yangu leo mzima, na nataraji tutakuwa tumeimaliza hii mada leo. Kwanza nitategemea kidogo ni washerehee maneno ya Ayatullah As-Sayyid Al-Khoei rahmatullahi ta'ala alayhi. Baada ya maneno yake, huyu amekufa kuanzia 93. Nitarudi tena kwa maneno ya Sheikh Misbah al-Yazdi, na yeye pia yuko hai, ana maneno yake yatakuja kukamilisha. Baada ya kufahamu maneno ya hawa maalimu wawili, tutatoka na mtazamo mzuri safi, natarajia na kwa Mungu atakapotupa taufiki kuyasherehea hayo maneno yao, kufahamu nini tunaozungumza tukisema sunnatul hidayah. Katika kitabu chake As-Sayyid Al-Khoei rahmatullahi ta'ala alayhi anakiamkua Al-Bayan. Napenda tu kwanza kuwapa faida moja. Sayyid Al-Khoei ameandika zitabu zingi, lakini mwisho wa maisha yake kitabu chake cha kuhusu fiqh, takrir, bahth khariji yake nafikiri karibu mujallad 43. Usulul fiqh ana sijui karibu zitabu zinne zitano, zingine juzu 7, zingine sijui juzu ngapi. Lakini mwisho wa maisha yake katika utu uzimani alianza kuandika zitabu ziwili muhimu sana. Kimoja kikiwa ni kitabu cha ilmu rijal na kimoja kikiwa ni kitabu cha ilmu tafsir. Kwa pamoja watuambia mashehe zetu tuliowapokea, waliowapokea maalimu zao kutoka paka kwa Sayyid al-Khoei, kwamba matarajio ya tafsiri ya Sayyid al-Khoei lao ilikamilika ingekuwa karibu juzu 50, akiita Al-Bayan fi tafsiri al-Quran, lakini imetoka juzu moja peke yake. Na hii juzu moja ni introduction ya ulumi al-Quran, amefasiri na suratul Fatiha peke yake. Ilikuwa juzu ya pili, sasa ndo aanze kufasiri Baqara, na ilikuwa ifike 50. Akaanza kupatwa na utu uzima na maradhi, ikamshinda kuendelea na zitabu zote ziwili. Ikabidi awaulize wanafunzi wake wa karibu, akiwate kipi akamilishe kipi. Wote wakamwambia kamilisha ilmu rijal, wata tafsiri. Kwa nini? Kwa sababu wasema tafsiri imeandikwa sana, na tayari kipindi Sayyid al-Khoei aandika ilikuwa Tabatabai aandika, aiandika tafsirul Mizan au ashaiandika ishatoka, lakini ni umri ono. Wakamwambia maadamu al-Allama Tabatabai katika karne ya 20 ashatupa tafsiri ya kisasa, lakini kwa muda mrefu hakujafanywa tahqiqi katika ilmu al-hadithi na ilmu rijal. Wakamwambia maliza, ndio kikatoka Mu'jamu Rijali al-Hadith, kimetoka juzu 21 sijui 23 kama sikukosea. Hiki ndicho kitabu Sayyid al-Khoei na mnukuu sasa hivi. Bahati mbaya kimetoka juzu moja tu, tafsiru suratul Fatiha. Alipofika kwenye kufasiri neno la Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim, alitupa suala Sayyid al-Khoei, Na masuala haya hutupwa paka na wasokuwa Waislamu. Akinena mara nyingi wasokuwa Waislamu hutuambia nyinyi Waislamu utekesha bwana. Umetoka utokako, umepiga shahada, umetawadha, umefunga swala, kisha warudi bado umwambia Mwenyezi Mungu akuongoze ndia, yani huyaipata mpaka sasa yote hapo. Ndio tumeelewana vizuri sana. Wewe unapokuwa kwenye swala uko kwenye sirata mustaqima na huko kwenye sirata. Sasa warudi tena waambia Mwenyezi Mungu kila siku mara 5, sijui mara 10, sijui mara 20, ihdina sirata. Kwa hivyo yaonekana nyinyi Waislamu hiyo sirata mustaqima huizengea mpaka sasa hamuyaipata. Mimi naieleza kibarazani, lakini Said Khuya amezungumza kielimu, anasema ni tahsilul hasil. Tahsilul hasil ni kuomba ulichonacho, na hii ni min nahiya alfalsafia, ni kitu qabihun jiddan bal muhalun. Tahsilul hasil, kukipatisha ambacho kiko tayari. Kama umwambia mtu nipa na mimi nguo mvae na wewe uvae nguo. Sasa katika kujibu swala hili Said al-Khui asema kuna utangulizi nataka niwaeleze, mtakuja kulifahamu. Na huo utangulizi ndio utakao mimi utakuja kutusaidia kufahamu kanuni ya kijamii. Asema Sayyid al-Khui, alhidayatu min Allahi ala qismain. Sikilizeni maneno yake. Hii hidaya itokao kwa Mungu iko zigawanyo zingapi? Ziwili. Kuna hidaya amma, kuna na hidaya khasa. Kuna hidaya ya wholesale, kuna na hidaya ya reja reja kwa lugha nyingine. Kuna hidaya ya mvua ya kusi, sio Swahili neno yao, na hiyo ya kusi ustadhi, sio utasikia, yani mvua ya nini? Ya kutanganya. Kuna na hidaya ya mvua ya kilimo, yaweza kunyesha langoni, mkomani isinyeshe. Ndio hiyo hidaya ama na hidaya. Kuna hidaya Mwenyezi Mungu amewapa watu wote, ya watu wote, sio ya watu, ya kila kiumbe, tangu mwanadamu, jiwe, nyuni, ng'ombe, wote ungia kwenye hidaya. Kuna na hidaya ni special kwa watu fulani. Pili akaleta kisha, hii ni hidaya ya kwanza. Wal hidaya la amma pia iko zigawanyo zingapi? Ziwili. Kuna hidaya amma takwinia, kuna na hidaya amma tashri'ia. Kwa hivyo Sayyid al-Khui asema hidaya zimekuwa zigawanyo zingapi sasa? Zitatu. Sitaki kumfuata harufu kwa harufu, lazima ni ya break ya maneno na kuyasherehe tuweze kumfahamu. Tuna hidaya amma takwinia, tuna hidaya amma tashri'ia, tuna na hidaya khasa. Na kila ya kwanza inakuwa pana zaidi. Lao wataka kuchora madori, waweza kuchora cycle ya kwanza hidaya amma, cycle ya pili ndani ya cycle ya kwanza ikawa ndogo zaidi, tukaiita hidaya amma tashri'ia. Ya kwanza hidaya amma takwinia, ya pili hidaya amma tashri'ia, ya tatu hidaya khasa. Kila ikishuka ya finya. Hidaya amma takwinia ni nini? Atuambia Sayyid al-Khui, hiya allati a'addaha Allah ta'ala fi tabi'ati kulli mawjudin sawa'un akana jamadan au nabatan au hayawanan fahiya tasri bitab'iha, ni yale maumbile amezoyatia Mwenyezi Mungu katika kila kiumbe, sawa kiwe hakina ruhu au kina ruhu, sawa kiwe ni mti ama ni mnyama, sawa kiwe ni mnyama ama ni mwanadamu. Mwenyezi Mungu ameingiza ndani yake program ya kuzipekesha hizi zitu, kila kimoya chapekwa kwenye lengo lake. Ni kama yule, nimepiga mifano hili na hunena mara nyingi hatumfananishi Mungu. Mwenyezi Mungu hawezi kufananishwa, twajaribu tu kuleta fikra. Ni kama yule mtaalamu anaotengeneza simu au anatengeneza electronics hizi, kompyuta, ndani kuna hard copy, kuna nini inaitwa hardware na nini na software. Sasa Mwenyezi Mungu alipokuumba wewe mwanadamu na wanyama, amekuumba nini? Min tin, sio min tin, min sulalatin Min tin, amshajin min nutfa, amshajin naftali. Zote hizi ni material ndio zilotumika. Kama wewe unapotengeneza hiyo watumia chuma, aluminium, plastic, na Mwenyezi Mungu amekutengeneza wewe min tin, min nutfa mpaka mwisho. Hii ni nini? Ni hardware. Kisha akarudi ndani ya kila hardware akatia nini? Software. Hili ni pande la chuma, lau walitoa sasa hivi ile window iliyotiwa ndani halina tofauti na kidiku cha chuma kingine chochote. Ndio ile hadithi tuambiao Adam kwa miaka alikuwa ni pumba la uongo, malaika hulipita hawaliui kamwe, kama donge la nini la uongo, ni scraper. Kama yeye leo unapochukua ile scraper ya kompyuta imeharibika, ifanye chochote, utasema hili ni pumba la chuma likotiapo. Mpaka ilipokuja wanafakhtu fihi min ruhi, wanafakhtu fihi, ndo akainstall sasa, akatia ile nini ruhu yake. Sasa katika hizi software walotiwa hao, ng'ombe imetiwa pia, punda imetiwa, nyuki imetiwa, tungu imetiwa, ndi imetiwa, mwanadamu pia anayo hili. Na kila mmoja katika ile software Mwenyezi Mungu amemtia ziungo za program za kutimiza ule upaka wake ama ule ukuku wake ama ule ung'ombe wake ama ule unyuki wake. Hataki college wala nasari. Nyuki akizaliwa ashajua ye kazi yake ni kutengeza asali. Hapekwi kwenye university ama college za kumfundisha kutengeza nini asali, kwa sababu nyuki kazi yake katika hii dunia, lengo la kuumbwa ni atengeze nini asali. Kwa hivyo masala ya kuunda ule mkate wake ataunda vipi? Masala ni maua gani hutukua akatengeneza asali, maua gani hatukui, kwa sababu kuna mwingine sumu angaua watu kadhaa, lakini haijatokea kuna siku akakosa asali yake ikawa ndani ametengeneza kwa sumu. Nani alofundisha mambo yale? Ndio ule wahi, ule wahi usomao kwenye Qur'ani. Kuna wahi pia aina mbili, ni wahi huu wa auhaina ila nahli au wa auha ila nahli. Mwenyezi Mungu amepeka wahi. Usinambie, usije kufasiri wahi huu kama wa mtumi kwamba Jibrili alipekwa kwa nyuki. Wahi hunu ni wahi takwini, hidaya takwinia, ndio inayozungumza Sayyid al-Khou'i. Kijana akitoka kwenye matumbo ya mamake alijua titi la mamake na alijua usotwaye na ajua pale kutoka chakula chake, hafundishwi. Na ajua akilitaka kulipata hulipata kwa mdomo wake, halipeki puani, hulipeka wapi? Mdomoni. Yule jamaa ukwambia mkono hukosi kama hata ukizinywa taa hukosi, sio? Haukosei, kwa sababu ile ni ghariza, ni maumbile, ni ile inayokuambia mimi Mwenyezi Mungu ameumba, na ndio neno la Mwenyezi Mungu atuambia qala, nafikiri ni Firauni huyo, sio? Wakati Mungu alipomwambia Nabii Allah Musa, nendani wewe na Haruna kwa Firauni mkamfanye nini? Mkamlinganie. Aliwajibu nani? Qala man rabbukuma, sio? Kwani Mola wenu nani nyinyi wewe Musa na Harun? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Hidayah inayozungumzwa hapa ni hili. Wakamwambia Mola wetu ni ule alokipa kila kitu umbile kisha akaikiingiza hidaya ya kutumikia umbile lile. Kula shay'in, si insana, kula. Ndio nikamwambia hidaya hii ni cycle yake ni nini? Ni pana sana. Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hadahu ila khalqihi. Kutaka tawili ya aya kuna mahdhuf. Kisha akaliongoza, alimpa nyuki umbile lake la nyuki, akampa tungu umbile lake la tungu, kisha hadahu, akampa hidaya tungu ya kuutumikia utungu wake. Kwa hivyo nyoka akizaliwa ajijua yeye ni nyoka na ana sumu, akiuma kufanya nini? Kuua. Na wengine hivyo.
Na wewe pia mwanadamu una zitu, ni fitra, ni maumbile. Una zitu hutaki kusomeshwa. Mungu amezitia ndani ya nafsi yako, wahadainahum alam naj'al lahu ainaini wa lisanan wa shafataini wa hadainahum najdain. Mwenyezi Mungu asema hatukukupa mato mawili, wataka kupekwa katika chuo usomeshwe jinsi ya kuyatumia mato yako. Kila mtu ajua kuyatumia mato yake, ajua hii ni blue, hii ni green, hii ni white, hii ni black. Ama kuna college utasomeshwa. Walisanan wa shafatain, hizi zote ni za kimaumbile. Wahadainahum najdain. Hidaya hapa si hidaya ya mitume, hidaya hapa ni hidaya ya aql. Na tukakupa na akili ndani ya kichwa chako, kama tulivyokupa mato nne na ulimi nne na masikio nne, na ndani tukaingiza nini? Akili. Akili hii ukiipa nafasi ya jua kukutofautishia baina ya la sawa na lisokuwa la nini la sawa. Takwambia ukweli ni mzuri na urongo ni mbaya. Naam, si kila kitu akili yajua. Akili haiwezi kujua rakaa mbili asubuhi au rakaa tatu, lakini akili ukiiwekea dhulma na uadilifu, yajua uadilifu ni kitu kizuri, udhalimu ni kitu kiovu. Hii tunaita hidaya takwinia. Na neno takwini mara nyingi likitumika linakusudia maumbile, na hii haitofautishi. Jiwe pia limepewa hidaya. Ule mti Mwenyezi Mungu ameupa hidaya mpaka ukaweza kumea na kuendelea mpaka ukafanya nini, na kila kitu kimepewa hidaya. Pili, kuna na hidaya tashriia. Na sorry, hidaya hii huwezi kuichallenge, huwezi kuichallenge sababu iko ndani ya maumbile yako. Lakini hidaya ya pili ni tofauti na hii, waweza kuichallenge kwanza. Pili, hidaya hii ya kwanza haina wasita, haina wasita, hakuna katikati, ni wewe na Mungu mwako moya, Mungu akutia wewe mwako moya. Lakini hidaya ya pili akutumia katikati, mtu wa kati, na hii inaitwa hidaya tashriia, na hii ni hidaya walioita mitume kuteremsha Qur'ani. Mwenyezi Mungu anataka kutuongoza, lakini kupitia nini? Qur'ani. Kwa hiyo una uamuzi, ukitaka utafuata, kiwa hutaki ndio ile inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Na hii ndio ile losoma inna hadha alqur'ana yahdi dhalika alkitabu la raiba fihi hudan shahru ramadhana alladhi unzila fihi alqur'anu hudan linnas. Qur'ani imekuja kutuongoza. Mtume Muhammad amekuja kufanya nini? Hawa ndio inaitwa hidayah tashriia, na hili ndio humfanya mtu akawa kafiri akawa na nani na Muislamu. Ukiikubali ni Muislamu, ukiikataa nani ni kafiri. Ukitii utakuwa mtu mwema, ukiasi utakuwa mtu mwovu. Hapa ndipo kuna kafiri na Muislamu. Ile ya kwanza watu wote wanayo, wala huwezi kumgawanya mwanadamu kwa misingi ya kiitikadi wala ya kimatendo kupitia hidaya ya kwanza. Mimi akili, amepewa akili, awe kafiri atakao nani. Mimi na mato na yeye amepewa nini? Mato. Mimi na masikio na yeye amepewa masikio. Lakini hii ni ya pili, mimi nimekubali uongofu wa Qur'ani, yeye amefanya nini? Hakukubali. Kwa hivyo mimi Muislamu, yeye ni kafiri. Hii tunaita hidaya amma tashriia. Ina upana sababu ya wahusu wanadamu wote, lakini wanyama hawaingia. Qur'ani kuteremshiwa wanyama, Qur'ani hakuteremshiwa majiwe, Qur'ani hakuteremshiwa nyuki, Qur'ani imeteremshiwa nani? Mwanadamu na majini peke yake. Na mkanena hii ni kofia. Ile ya kwanza ilikuwa wanyama pia wamo. Tatu, ndo Sayyid al-Khu'i asema wa amma alhidayatu al-amma at-tashri'iyya fa hiya alhidayatu allati biha hada Allahu jami'a al-bashar bi irsali ar-rusul wa inzali al-kutub. Ili kutumizwa mitume na kuteremsha nini?
Zitabu, na akapiga mfano inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam au inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Tatu. Sasa kuna hidaya khasa. Ni ipi hidaya khasa? Niwape mfano kisha niwalete. Mwalimu klasini, wasomesha darasa lako, una vijana 40. Wewe mathalan ni mwalimu wa English, wa somo la English. Kuna curriculum ya serikali, kuna syllabus, kuna zitabu, kuna na mwongozo wa shule. Kila shule pia ina mwongozo wake. Kuna malengo. Watoto wa darasa la 4 katika somo la Kiingereza wataka mwisho wa mwaka wafikishe wapi? Hapa. Wawe wamefahamu kadha na kadha na kadha na kadha. Si utajwa hizi kwenye zile zitabu. Ile ni hidaya tashri'ia amma. Utakapokuingia darasani wewe kama mwalimu mukhlis mwenye uadilifu, ni jukumu lako concept ya darasa ambayo wataka kuifikisha uifikishe kwa watoto wote wangapi? 40. Usibague, lazima wote uwafikishie. Ikiwa wasomesha, sauti yako isikiwe na wote 40. Ikiwa watoa notisi uwape wote 40. Ikiwa wawapa reference za kurudia uwape wote 40. Ikiwa wawapa homework uwape wote. Yani usibague katika huduma yoyote utakayokuitoa ambayo yahusiana na general nini, malengo ya jumla ya lile somo ulokuwa wewe kufikisha. Hii ndio hidaya amma tashri'ia. Mitume akiwa atatoa Qur'ani hawapekei kabila isipokuwa kabila, tupekee watu wote. Naam. Lakini upande wa pili, angaliani sasa, hilo ni jukumu la mwalimu. Upande wa pili, kwa wale vijana 40 hawako saizi moja. Kuna wengine ni bright, ni adhkiyau jiddan. Kuna wengine ni mutawassitu dhaka, kuna wengine ni batiu dhaka, sio wanapogawanya kwenye klasi. Kuna wale wafahamu haraka, kuna katikati, kuna na wale wa kukokota, sio mpaka uwakariri. Isitoshe, mbali na ile uwezo wao wa akili wa kupokea, sasa ile kwambia akili ni kama nywele, kila mtu ana zake. Kuna na bidii. Mathalan wewe umeingia klasi ni dakika 45 zako, umeeleza darasa, umetoa notes, umetoa homework, umetoa huduma zote. Ukitoka nje kuna mwanafunzi hukufuata. Sasa mimi jana katika kusoma soma kwangu nimeona tatizo kadha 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 kadha. Kila ukiketi pweke kuili, kila wakati ustadh, kama kuna zitabu wajua zingine zitaweza kunisaidia kuniboresha, niambie. Utakuja kuona kwamba huyu mwanafunzi ni different na huyu ataka special nini, huyu ataka kuangaliwa, huyu inawezekana mimi mbali na sitaki kuwadhulumu wengine. Mimi nimeambiwa kwa wiki nitasomesha periodi ngapi? Tatu. Kila periodi ni dakika 45, na wako wote 40 dakika 45 45. Simnyimi mtu, lakini huyu mimi nampa 3 hours kwa wiki, nampa extra time kwa sababu mwenyewe anakabilia kwanza, dhakiyu jiddan, pili ana raghba, ataka zaidi. Watu hutoka wendao zao saa 10 ya ubaki klasini, ukimwambia nikikuongezea nusu saa nikusomeshe uko tayari? Huyu utampa huduma maalumu. Tupo vizuri sana. Hiyo ndio tunaita hidaya khasa, na hiyo ndio Sayyidul Khuya nena tunayoiomba kwenye ihdina siratal mustaqim. Hatuji kwenye swala kumuomba Mungu hidaya ambayo tuko nayo. Sote tumeongoka kwa Qur'ani, ama urongo? Sote tumewaamini Mtume Muhammad ni mtume, ama urongo? Sote tuamini. Hatuji kwenye swala tushaamini kila kitu, tukasimama tukamwambia Mwenyezi Mungu ihdina siratal mustaqim, tujalie tuwe Waislamu. Kisha kwa Muislamu sheikh. Hili tunataka Mwenyezi Mungu tutie na sisi, angalia bidii zetu ya mapema kwenye swala, Kiadhiniwa niko msikitini, swafu ya mbele niko mbele. Wataka kumuonesha Mwenyezi Mungu kwamba mimi nataka uniweke katika swafu ya wale ambao wako kwenye special nini, huduma maalum. Kama ulivyowataua baadhi ya waja wako ukatuambia katika Suratul Kahfi, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Tupo Mungu awapa hidaya Ashabul Kahfi baada washaamini, si baada washaipata hidaya, la, ile ni hidaya nyingine. Ashatwambia innahum fityatun, hao ni vijana, amanu birabbihim, wamemwamini Mola wao, wako tayari kuuawa, mpaka wamekimbia kwenye mui huzengewa kuuawa, wataka imani zaidi ya hiyo. Kisha baada ya hapo Mwenyezi Mungu akaja akaada akanena wazidnahum huda warabatna ala qulubihim idh qalu faqamu faqalu faqamu. Na hii ndio leo Mwenyezi Mungu anena walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale watakaokuwa na bidii uko mbele msikitini yeye, kwa swala mbele yeye, katika wenye kusoma Qur'ani mbele yeye, katika wenye kuitolea, kama ule mwanafunzi yule klasini yule, kila ukitaka kufanya mbele yeye, wewe homework kukuletea mbele yeye, uweze kumaliza. Umemwambia andika mistari 10, kuandika mistari 15. Umemwambia swali sunna 2, umeswali sunna 4. Mwenyezi Mungu asema hawa wataka kufanya bidii na mimi si wawati, hawa lazima na mimi niwatie nini? Lazima niwatie jeki. Na hii ndio hidaya hasa, na hii hawapati mtu yoyote. Kila mtu aweza kuipata, lakini mpaka mwanzo uitumie hidaya amma, upite kipimo cha hidaya amma, Mwenyezi Mungu akutie katika alladhina jahadu fina lanahdiyannahum subula. Na hili ndio tunataka tumuombe Mwenyezi Mungu mara kwa mara, kwamba Mola tuongezee hidaya, kwa sababu Uislamu na imani, ndugu zangu, ni zitu ambazo si thabita, hazitulii kwenye grade moja, zaongezeka na kufanya nini na kupunguzika. Si kila Muislamu ni sawa na Muislamu mwingine. Si kila Uislamu wa mtu ni sawa na Uislamu wa mtu mwingine. Kila mmoja ana digrii yake, ana kiwango chake. Kuna watu wamefikisha Uislamu wao 50%, kuna watu wamefikisha 51, kuna watu wana 54, kuna watu wana 55, kuna watu wana 90. Na ni uamuzi wako katika kila siku kuangalia umeongeza percentage ngapi katika Uislamu wako au tumepunguza percentage ngapi. Pia ni hatari. Usistaajabu ukamwona mtu amesikilia a'la illiyina kisha akarudi akawa asfala. Usistaajabu. Na iko kwenye mifano, kwenye historia, watu walikuwa watukufu wakiwa safu ya mbele, lakini pap Mwenyezi Mungu akawapa mitihani wakabadilika. Takuja kuzungumza kwenye kanuni ya pili, kanunul ibtilai wal imtihan. Sasa mtu alikuwa mwema, hatoki msikitini, kwenye kila jambo la kheri, akapata utajiri. Mwenyezi Mungu akampa utajiri, akamfungukia, ikawa ndio sababu ya kukosa Uislamu wake. Yeye alikuwa huona tatizo ni ule ufukara, kumbe tatizo lake ilikuwa ni nini? Ni senti, na wema wake kubaki ni fukara. Na ndio Waswahili wakawa na maneno hunena, ikawa maneno mengine huwa si mazuri, lakini yana hikima nzuri. Hukwambia hizi zito hakuna ziemba zingine hazivumilii. Si kila kitu huvumilia nini? Kiemba. Unajua maana yake maneno haya? Na ndio ile maana mahala mara nyingine akutakuliapo Mungu pakhtari hapo hapo. Takuja kuwasomea hadithi. Kuna hadithi Mtume sala salam asema kuna watu ni maskini, lau Mungu atawatajirisha watakufuru. Kuna watu ni matajiri, lau Mungu atawafukarisha watakufuru. Kisha Mtume asema kumbuka hilo, ridhika na ulicho nacho. Pengine usiwe na hamu ya kutaua kitu sicho alikutaulia Mungu. Tabani kinena maneno haya sinetwe wazimu, isifasiriwe makosa. Waweza kufanya kazi maisha yako usiwe tajiri. Haina haraka masala ya kufanya kazi na kutofanya kazi.
Na mtu kuwa tajiri na kutokuwa tajiri. Naweza kuwa mtu mzivu afanyi kazi na akatajirika. Sineni basi ustadhi, mimi nimeamua kuwa fakiri, sasa Mwenyezi Mungu umenitaua katika wale ambao ukitajirika atakuwa makafiri. Kwa hivyo mimi siendi kazini, sifanyi chochote, huzunguka nikiomba. La, umenifahamu makosa tu yangu. Sikusudii. Inuka asubuhi, pata riziki yako kijana, kibarua chako kwa 300, huyawa tajiri tena. Hata ukapata 1000 kwa siku huyawa wewe tajiri. Hizo 1000 utosha siku hizi. Kwa mtu mwenye mke na vijana, ukiivunda ile uizegea, huioni tena. Fanya pata 1000 suru kwa pili, fanya 2000 kwa siku, si senti, ni senti kwa namba tu ukizihesabu, lakini ukiziweka katika hali halisi ya utumiaji utazikuta hazina maana. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ndiyo maneno aliyoyanena Sayyid al-Khoei. Tumeweza kupata faida kwamba uongofu unaotoka kwa Mwenyezi Mungu uko aina ngapi? Tatu. Kuna uongofu haubagui, hautaui, tangu jiwe mpaka nani? Binadamu. Na ni haya maumbile aliyotuumba nao, ile tulioita software aliyotuweka ndani yetu. Hiyo ni aina ya kwanza, huitwa hidaya amma takwinia. Kisha kuna aina ya pili ni hii uongofu alioleta kupitia mitumi wake na nini na zitabu. Hii huitwa hidaya tashri'ia amma. Na ya tatu ni ile inaya, anaposema mwenyewe Sayyid al-Khoei, inaya rabbaniya khassa Allahu biha ba'dha ibadihi, ni huduma maalum ya Mwenyezi Mungu ambao amewatagua baadhi ya waja wake, lakini hawakutaguliwa kwa kupiga kura, walikuwa na bidii na Mwenyezi Mungu akawapa nini? Akawapa msaada wake. Sasa tuje kwenye nukta yetu. Sheikh Misbahul Yazdi asema, naunganisha na maneno haya, wakati tunapozungumza kwamba katika kanuni za kijamii kuna kanuni ya uongofu ya hidaya, twapendelea au twamaanisha hidaya ipi katika hizi steji tatu? Kama kanuni ya kijamii twamaanisha ipi katika steji hizi tatu? Asema bila ya shaka si ya kwanza, kwa sababu mwanadamu ya kwanza hana uamuzi nayo. Na mimi kama makumbuka nilinena kanuni za kijamii hazifanyi kazi juu ya maamuzi ya nani? Ya binadamu. Zafanya kazi kupitia maamuzi ya wanadamu. Mimi kuumbwa kuwa mwanamume, mimi kuumbwa kuwa mwanadamu na uamuzi, na tungu kuumbwa kuwa tungu ana uamuzi, na nyuki. Kwa hivyo hii alotutia Mwenyezi Mungu akatupa akili na nini ndani ya nafsi, hatuna uamuzi nayo na haina alaka na kanuni za kijamii. Hiyo yeke kando, anavyosema Sheikh Misbahul Yazdi. Pili, ya tatu pia haituhusu kama kanuni za kijamii, kwa sababu ni special case. Sisi katika kanuni za kijamii tunataka kuzungumza mambo ambayo yahusu jamii, sio ndio zikaitwa kanuni za nini? Za kijamii. Hatutaki kuzungumza mambo ambayo yamuhusu fulani peke yake katika jamii. Sawi aweza kuwa Mungu katika jamii mzima alomtaua ni Mtume Muhammad akampa hidaya ya ziada, alomtaua ni wali fulani akampa hidaya ya nini? Ya ziada. Ehe, sisi katika wholesaler. Kwa hivyo tunapozungumza sunnatul hidaya twamaanisha hidayatul Qur'ani wal anbiya'i war rusul. Tuelewane vizuri jamani? Huu uongozi unaoletwa na Qur'an hili ni sunna, na Mwenyezi Mungu ameahidi hili ni sunna. Hata niwasomee aya sasa muzione zinavyosema katika Qur'ani, zatuambia walikulli ummatin rasul. Huwezi kupata jamii itakosa mtume, sababu ni kukosesha kanuni ya kijamii. Walikulli ummatin rasul, kila umma umepekewa nani? Mtume. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma isipokuwa kulikuweko ndani yake nani? Mkhofishaji. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, tumetumiliza katika kila umma mtume. Kila umma una mtume, kila umma imekariri kwenye Qur'ani mara kwa mara. Lakini napenda kuambia kitu kimoja, Penda kuambia kitu kimoja. Umma kwa mustalahi wa Qur'ani ni mpana zaidi kuliko kwa mustalahi wa kikabila zetu. Mbona utaniambia kweli kuna mtumi Mswahili ustadhi? Ha? Naweza mtu kwambia wewe utambia mtume Qur'ani imenena walikulli ummatin rasul. Sisi Waswahili ni umma ama si umma? Au utasema Wabajuni ni umma ama si umma? Uko mtume wa Kibajuni? Naweza kaja ni swali. Uko mtume wa Kiswahili? Uko mtume wa Kigiriama? Uko mtume wa Kipokomo? Bora hakuna hao. Kwanza nakwambia sahihisha mafhumu ya umma kwako. Kwanza. Pili, kipindi kila umma ulikuwa na mtumi ni kipindi kabla hakujaja mtumi wa mwisho. Tupo vizuri sana. Baada ya kuja mtumi wa mwisho, huyo alikuwa ni mtumi wa mataifa. Tupo vizuri sana. Kwa sababu binadamu uko shabalia. Sasa suala mkuulize, ukiwa kama Mswahili ulikuwa wataka mtumi wako, je, wakati ule ulikuweko kama Mswahili wewe? Wakati ule kutumilizwa mitume, walikuweko Waswahili? So kesho pia kutazuka kabila nyingine, sio? Kabila ni kitu cha fanya nini? Zapotea kabila zikizuka kabila nyingine. Mfano sisi tulikuwa huku tukankula majamali leo, mara tutankuliwa Badawiyuna, mara kesho kutatoka kabila la Mzee Mwenye pia, sio? Kwa sababu tumbo lafanya nini? Litapanuka, litakuwa kabila mbali. Na nyinyi kuna siku mlikuwa hamuko, mlikuwa ndani ya kabila lingine. Wakati huo kulikuwa hakuna mitume. Na ndio utakuta Mwenyezi Mungu akwambia, walau shi'na la ba'athna fi kulli qaryatin nadhira. Sisi tumepeka katika kila umma mtume. Lakini lao tungetaka tungetumiliza pia katika kila kijiji nani mtumi wake, katika kila kabila pia nani mtumi wake. Lakini hatutaki kupeka kila kabila, tunataka kupeka katika kila umma. Wama kana rabbuka muhlika alqura hatta yab'atha fi ummiha rasula. Angalia hii aya vizuri sana. Wama kana rabbuka muhlika alqura, hakuwa Mola wako ni mwenye kuziangamiza zitongoji, hatta yab'atha fi ummiha, mpaka atumilize katika mama wa hizi zitongoji zote rasula, sio katika kila kitongoji. Na ndio Maka ikamkuliwa nini? Ummul Qura. Kwa hivyo Mungu hakupeka Madina mtumi wake, Taifu mtumi wake, Maka mtumi wake, Jordan mtumi wake. Alipeka zile zote ni qura. Alitagua katika Ummul Qura akawa ni mtumi wa zitongoji zote. Hili ni sunna. Mwenyezi Mungu atuambia jukumu langu ni hilo. Katika kila umma nitapeka mtume, nitateremsha sheria, nitateremsha zitabu. Sasa yaja dauri yako. Ukikubali, wakumbuka katika kuzieleza hizi kanuni, ninena kanuni ya kwanza, huna option. Huna option. Hidayah itakuinia wewe. Mungu amekupa mato, huna option, taka mato ama sina mato. Kakwambia hakuna kafiri, hakuna Muislamu kupitia hidayah ya kwanza. Hidayah hii ya kanuni ya kijamii ina uamuzi wako. Faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur man amila salihan falinafsi waman asaa fa'alayha wama rabbuka. Ukiyakubali shauri yako, ukikataa shauri yako. Lakini kanuni ya kwambia hivi, ukiyakubali haya yatakuongoza, ukiyakataa yatakuzamisha. Na hii ndio maana yahdi man yashau wa yudhillu man yashau, humuongoza au takao uongozi na humpoteza au takao upotevu. Unajua ni neno man, yahdi man yashau, man ni fa'il ama ni maf'ul? Kwanza ni maf'ul, watakwambia Mungu ndio fa'il, amuongoza ambaye kwamba Amtakaye Mungu kumwongoza ama ambaye kwamba atakao kuongoka. Tafsiri zote za kubali hizi. Dawa hutibu atakao daktari imtibu, ama atakao mgonjwa kutibika kwa ile daktari ile dawa. Tumeelewana vizuri sana? Dawa hili akiitoa daktari aweza kunena wewe kula hii dawa lakini wewe nitaka ikutibu, wewe kula hii dawa lakini wewe nitaka isikutibu. Aweza kunena hivyo daktari? Daktari kisha kutoa dawa, dawa ina uwezo wa kutibu, itategemea wewe wataka kutibika kwa hizi dawa, ukila itafanya nini? Na ule ambao akaenda kikhalifu asile itafanya nini? Hatotibika. Ndio yahdi man yashau wa yudhillu man yasha. Naam, msitanganye jamani, wama tashauna illa an yasha Allah. Mtu akwambia leo ustadhi, na hiyo hamutotaka, hamuwezi kutaka kuongoka mpaka Mungu atake. Upo? Na warudi ule mfano, kuiwasha hii taa switch yake nayo nani? Mimi. Si nikiwasha itawaka na nikizima, lakini ndugu yetu huko pale watu wa Kenja ya papu matuzinyia mashini, hatuna tena mashini siku hizi waya. Papu imezinywa mashini kule, wewe washa ukizinya zitawaka. Hapo ndipo wamatashauna illa. Usimpokonye Mwenyezi Mungu nafasi yake, usinene mimi ndio mfanyao peke yangu. Mungu amezitukua nguvu zake amekupa wewe, kisha amekwambia hizi nguvu zangu kukupa wewe, wewe zitumie kwa namna utakavyokuamua wewe, lakini na wakati wowote naweza kupokonya masihezi. Hivyo ndio, hiyo ndio wama tashauna. Na ndio alipoulizwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam aifasiri hili, akanena naam, sahih, shaa Allahu an nashaa. Subhanallah, sikiza Amirul Mu'minin alipoambiwa wama tashauna, basi kwa hivyo si hatuna uamuzi. Akanena tuna uamuzi amani. Kivipi? Akanena Mungu ndo ametaka tuwe na uamuzi. Kwa hivyo tumetoka kwenye mashia ya Mwenyezi Mungu ama hatukutoka? Hatukutoka. Mpaka katika hunu uamuzi wetu alotaka tuwe huru nani? Lao hakutaka, alitaka tuwe kama kina ng'ombe. Tupo vizuri sana. Kwa hivyo mimi kama mwanadamu kuwa na freedom, kuwa na irada, kuwa na huria ni matakwa ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo anashitu li ajli mashiati la, nimetaka kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipa uamuzi nitake. Lao angenipokonya uamuzi huu singetaka. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin. Lakini ndugu zangu, hidaya hii ni lazima nyinyi mutake. Mkiikataa, na ndio utakuta Mtume alizaliwa na nani? Nani walimzaa Mtume? Watu walikuwa karibu na Mtume sana, mweza kunitajia nani? Abu Lahabi, Abu Jahli, sio? Walikuwa watu gani hapa kwa Mtume? Maami zake. Pili, baada ya watu wako wa kifamilia, watu wako wa pili watu gani? Wamui wako, sio? Fakhri alokuwa nayo Mtume ilikuwa fakhri ya watu gani? Wa Maka. Waliipata? Hawakuipata. Hata wengi waliosilimu Maka hawakuwa asili yao ya Maka, sisemi wote, wengi watamalini wasomeni. Salmanu Farisi ule wa Madina, huyu Bilali wa ni Muhabasha, si mtu wa Maka. Khababu bin al-Arat, Ammar bin Yasir, si Mwarabu kama. Hata ukitamali ile krimu alotoka nayo Maka ile ya watu 73 wakati wa kugura kwenda nayo Madina, sikwambii wote, wengi pia walikuwa si watu wa Maka, na wengi walikuwa kutoka kwenye makabila madhaifu, watu wasiokuwa na thamani katika jamii, watumwa, maskini. Lakini mabwanyenye wa Kimaka wengi walifanya nini? Angalia neema ile ilikwenda wapi kisha? Madina. Walipoikubali watu wa Madina walisimamisha daula ya Kiislamu ama hawakusimamisha? Kwa muda wa miaka mmoja miwili tu shafana, huku miaka 13 hakuna chochote.
Na hapa ndipo mimi hupenda, wakati umekwisha jamani, napenda kuambia problem peke yake msikubalini. Mimi napenda tusahihisheni baadhi ya concept tunazotengeneza mabarazani. Tujaribu kuchambua jamii yetu kwa mitazamo ya kielimu, kwa sababu uchambuzi wa kijamii watusaidia kutupa mwelekeo wa suluhisho. Tukichambua kimakosa tutakwenda kwenye mwelekeo wa kimakosa. Kama leo nilikuwa na ndugu yangu mmoja amenipa fact moja, mimi pia alikuwa kenda makosa. Aliniambia mimi haya mambo ya kupigana na zisoli huku kwa ndugu zetu kwa Jumadi na wapi, fikra ya watu wengi hapa hunena imesababishwa na nini? Drugs. Wrong. Niambia leo mambo kwa zipimo, na mimi namuunga mkono mpaka naye anena hapa. Na mimi nena kwa makosa fikra hii. Katika mii ambao wako tuko sisi Wabajuni, kuna mahala penye drugs kama Watamu? Kuna mahala penye drugs kama Malindi? Iko historia ya kupigana kwa zisoli na mapanga? Illa na maalum jamani, ya tariqa tafkiri ilmi ya. Kisha haya mambo ya kuingia drugs si yameingia miaka 4 5. Mapanga hupigana tangu lini? Tupo vizuri sana jamani. Naam, sikatai yaweza kuwa drugs imefanya nini? Lakini ni culture itupiganishao. Twende tukaisahihishe nini? Culture. Tusende kukusahihisha drugs. Tutakuwa tupigana na adui. Sijawaambia drugs si adui ya. Lakini nakupa tafkir mantiki falsafi yarbutu al-ma'lula bil-illa. Fungamanisha kila kitu kwa sababu yake. Sasa twendeni katika hizi tafkiri ilmi. Ukienda makosa tutakwenda kwenye natija za nini? Za makosa. Sisi tumerudi nyuma, hatuna viongozi. Si kweli, viongozi wako tulowataua waliopita walikuwa waweza kuwa viongozi, na tulionao sasa hii hao waweza kuwa viongozi, na tukatoa hawa tukaita watu wengine pia waweza kuwa viongozi. Problem iko wapi? Tukaeni chini tuitafute, kwa sababu hakui mtu mwingine hatosinyangwa kutoka mbinguni, ni mimi wewe ni mwingine, ni hawa hawa. Akitokuwa ni huyu, sitaki kutaja majina, akitokuwa ni huyu ni huyu, akitokuwa ni huyu nani ni ule. Na wote ukiwa analyze ni age hizo hizo, usituambie hakuna Isa ibn Maryam. Wote wamekuja ni mabusinessman, wataka interest zao na wataka kuwatumikia na nyinyi. Ni nipa nikupe, nipa nikupe, hii ndio politics. Yeye pia amekuja na project zake, yeye pia kuna waliomsponsor, kuna wenye wangoja ulapset, wangoja amewahidi atawafanyia kila kitu kiko hizo kwenye meza. Lakini hatukatai, na hata ngine akia atakuwa hivyo hivyo. Hata kama ameinua bendera ya la ilaha illa Allah, lakini asiyasatu masalih. Siasa ni masalih, si sisi tu, ulimwengu mzima. Hakuna adui ya Amerika kama Irani. Hakuna adui wa Irani kama nani? Kama Amerika. Interest zikiwa ziko sawa, umeketi mezani, umefanya nini? Wamezungumza. Irani amwambia nipa nafasi ni develop nchi yangu, nifungulie zikwazo zangu, ondosha, na sisi tutafungua zikwazo zako. This is politics. Politics hakuna jihadi kwamba wewe umetoka upinga nkaole utuzie panga, mara kesho kaambiwa mtu bora uko ukaole. Ni zikibadilika maswali kunabadilika nini? Naam, tofauti ya siasa ya dini na siasa isokuwa ya kidini si maana siasa ya dini haina interest. Narudi kama wale, kama benki ya Kiislamu na benki isokuwa ya Kiislamu, si maana benki ya Kiislamu haina faida, hii ndio yenye faida, zote zina faida. Hapa maslaha ya umma ama yangu binafsi. Tupo vizuri sana kwamba twenda kwenye siasa kwa maslaha, maslaha ya nani? Ya umma wetu. Ikiwa umma utabenefit, utapata maslaha sawa. Na ndio Mtume alipokuwa akipekeshwa. Mtume yule yule aloambiwa ndo waabudu masanamu wetu mwaka, tuabudu masanamu na Mungu wako mwaka mmoja, aliwaambia no, si compromise kwenye mambo haya, la aabudu ma. Lakini mtume yule yule aliambiwa futa bismillah, akafuta. Yeye alikuwa umetolewa kwenye dini kama mbele. Hii futa bismillah, a'udhu billah, hizo kufuru. Si kwenye sulhul Hudaybiyah alipoketi kwamba sasa ni masale, nataka kusevu umma Wangu. Hawataki kusaini agreement kwa sababu imeandikwa bismillah. Ambia hiyo ni yako, si hatujui mambo hayo. Sisi tunataka bismika Allahumma tulioizoea kwa mababu zetu. Tumemwambia Imam Ali usishinda, futa, andika bismillah. Andika bismika Allahumma. Haya, kuna lingine. Hadha ma wafaqa alayhi, aitwa nani yule aliwakilisha Makureshi? Ha? Suhail. Suhail ndo alikuja delegate wa Makureshi. Suhail ibn Amru wa Muhammadun Rasulullah. Asalama. Suhail amwambia taratibu, zita zote upigana kwa sababu wewe Rasulullah. Mungu akuitia hapa, futa Rasulullah. Hatutaki. Wa ila tukisaini agreement hii tushakubali wewe nani? Rasulullah. Tuna maana gani tupigane baada ya sasa? Tumemwambia Imam Ali fanya nini? Futa Rasulullah. Andika Muhammad bin Abdullah. Tanipunguzia nini? Suhail akinamkuwa mimi Muhammad bin Abdullah, Mungu anamkuwa Muhammadun Rasulullah. Suhail tanipunguzia nini? Nimekuwa bwana haramu kwa mkuu wa Muhammad bin Abdullah. Sasa utaona flexible. Hii ndio siasa. Sisi tutaunda chama Islamic Republic sijui nini. Serikali haitaki, yankueni chungwa, yankueni chungwa. Mal mushkila. Yankueni papayo, yankueni papayo. Muhimu ndani kuna la ilaha illallah, hakuna si ina maadili yatakayokupekesha kile chama, yakiwa maadili ya Kiislamu chama cha Kiislamu, yakiwa si ya Kiislamu kiankue alhizbul islami ad-dini alqurani almuhammadi, kipe maina yote. Ikiwa ndani man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul, sibabaishwe na maina. Tumeelewana vizuri sana jamanini. Sitoendelea zaidi ya hapo, kulikuwa kuna maswali yameulizwa, nitalijibu moja haraka haraka kwa mwenye haraka atoke, manake sitaki kuwafunga. Time imekwenda, watu wakite umbali watangulie. Wale ambao waweza kuketi na mimi wanisubiri katiti dakika mbili. Suala asema hizi idadi katika Qur'ani na katika Uislamu, kama utakuta mathalan Mwenyezi Mungu amwambia Mtumi hata ukamwombea msamaha mara ngapi? 70. Mungu hamsamehe 70. Utakuta mathalan katika dua fulani utaambiwa sijui soma Yasini mara 3, kama ile nisfu Shaaban mfano, Lailatu nisfi Shaaban. Utakuta mambo mengi yaenda kiidadi. Zina nini idadi hizi? Jawabu fupi, hakuna shaka idadi ina hikma kubwa na falsafa kubwa, na leo kuna elimu maalumu yasomeshwa. Mimi katika watu siyabahatika kusoma elimu hii, najaribu kuifuata, siyaweza kuimiliki. Yaitwa al-i'jazul adadi lilquran, miujiza ya namba katika Qur'an. Na kuna maprofesa leo wameifanyia kazi. Na tukirudi katika filosofi ya Kant, Kant ni kama katika wana filosofi wa Kijerumani, alikuweko katika karne ya 15 16, ndio mtu wa kwanza Kant alobadilisha kila kitu ulimwenguni akakirudisha kwa numbers. Ndio mwanariadha wa kwanza alobadilisha paka language akazipeka kwenye nini? Kwenye numbers. Kila kitu chazungumzwa kwa namba. Na ndio utakuta leo wewe paka pressure yako yapimwa kwa nini? Kwa namba. Malaria yako yapimwa kwa nini? Kwa namba. Uzito wako wa mwili wapimwa nini kwa nini? Kwa namba. Wave ya sauti yako yashikwa kwa nini? Kwa namba. Tabia Radio Rahma 9 point namba. Kila kitu katika ulimwengu cha hukumiwa na nini? Na namba. Kila kitu. Kwa hivyo Qur'ani ni kitabu cha kwanza kilokuja kuzungumza lugha ya nini? Lughatul arqam, lugha za nini? Za namba. Naam, yaweza kwamba sisi tumefika kwenye kiwango za kufahamu, na twaweza kuwa hatujafika kiwango cha kufahamu, na baadhi wamefika na baadhi hawakufika, lakini inao hususia. Na mimi siku moja nilijibu kwa nini asubuhi tukawa 2, magharibi 3, isha 4, adhuhuri 4 na alasiri ngapi? 4. Numbers ina hususia. Kama daktari anapokupa dawa atakwambia dose 4 2 2, sio 3 4 4 kwa siku 7 ndio ifanye kazi.
Na hizi ibada zina athari na namba, hususan dua na dhikri. Nawaambia sana, athari yake zataka kushika kwa namba zake, kwa sababu mara nyingi namba zatoka kwenye hurufu zake. Nina mzee katika zitu alionifundisha kimoja, aliniambia haya maina ya Mungu kila ina lina idadi yake ukitaka kulivutia uradhi, na yataka ujue abjad hawas. Mfano ukitukua Karimu, uijue kafu ni ngapi, inao namba yake. Uijue re inao namba yake, uijue ye inayo namba yake, uijue mim inao namba yake. Ukizipata hizi namba ziko mpaka kwenye juzu ya amma, kwenye zile abjad, hawaz, hutti, kaliman, safas, sio? Utaona alif ni moja, b ni mbili, sijui ile ni 10, total zile. Tukua total ya kafu na re na ye na mimu zipige, utapata ni 100 na kadhaa. Ndio idadi ya uradi wake atakaouete kila siku. Na ndio katika zitu alikuwa haziwati. Hata anazo zingine siku ile kinambia poleni kwa chelewa. Maana unayo mapesa. Mwambia amo mkono kwa nini? Ete ya mubdiu. Kinambia ile ya mubdiu ina hususia ya kuvuta nini? Risk. Na ikija kwa namba fulani ya Razzaq ina hususia. Ukiwa kuna mtu akufuata kwa zitisho, wataka kufungwa, wataka kushikwa, akinambia siku zote tukue ya Jabbar. Ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar ina hususia kwa namba yake, lakini uipate kwa kila siku Mwenyezi Mungu atakulinda na adui kama huyo. Walhamdulillahi rabbil alamin.